Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wamemark the date siku ya tarehe 15 leo kwamba kuna jambo watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba litatokea, na moja kati ya vitu hivyo ilikuwa ni situation ya Harmonize na Kajala kurudiana. Kwa mujibu wa vitu ambavyo alivyokuwa amevizungumza MWIJAKU ni kwamba leo pale Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam, ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanajua kabisa kwamba wangemuona Kajala na Harmonize wakiwa wameamua ku renounce mahusiano yao, kwamba wamerudiana kwa namna moja au nyingine, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa na vile ambavyo watu walivyokuwa wanadhania. Bwana, umeibuka ugomvi mkubwa mixa kurushiana viti kati ya JUMA LOKOLE na Stan Bakora, na sababu ya ugomvi huo kama unavyoelewa ni kwamba Juma, tunaweza kusema kwamba kwa kifupi tu ni kama vile Juma ameenda kuvuruga shughuli nzima ya Kajala na Harmonize kurudiana kwa mujibu ambavyo alivyokuwa ameandaa MWIJAKU. Mambo yamekwenda tofauti kutokana na situation hiyo. So nataka nikuelezea hapa kitu kilichotokea na jinsi ambavyo watu walivyolipokea tukio hili huko mitandaoni. Maana awali kabisa ni kwamba MWIJAKU alipofika tarehe 15, yani siku ya leo, ni kwamba alikuwa anaendelea na shamra shamra swala zima la maandalizi ya tukio hili la kuwakutanisha Harmonize na Kajala, na alikuwa anashirikiana na Stan Bakora, ambapo kama unavyoelewa kwamba hawa wote ni watu wa karibu sana wa Harmonize.
Yes.
Imewadia sasa ile tarehe 15.
Ndio tunaelekea wapi sasa hivi?
Tunaelekea Leaders sasa.
Yes, Leaders Club. Mabibi na mabwana.
Naam.
Siku ambayo mlikuwa mnaisubiria ndio leo.
Kabisa.
Sasa tunakwenda Leaders Club.
Mambo ni Leaders Club.
Maandalizi ya mambo bulbul.
Mambo bulbul, mambo gari gari.
Mambo Mambo bulbul. Eh bwana, wewe kama hujafika Leaders Club haraka.
Sogea Leaders Club.
Njoo sasa hivi, sogea.
Si ndio tunaelekea Leaders Club.
Ndio tunaelekea pale tayari. Twende tukamkaribishe Bibi Kajala.
Eh.
Welcome home.
Frida Masanja, welcome home.
Frida Frida welcome Frida welcome Twende ndugu yangu.
Masanja, welcome home. Masanja, home. Masanja, home. Twende.
Twende ndugu yangu.
Yeah, so hayo ndio yalikuwa maandalizi ya awali kabisa. MWIJAKU na Stan Bakora walionekana wakiwa wanajiandaa kwenda Leaders. Then walipofika Leaders bwana, ni kwamba of course mambo yalizidi kuwa moto na tukaona MWIJAKU akiwa anaelezea tukio hilo, tukaona akiwa amepamba sound system zikawa zinawekwa sawa, makapeti, mabango, viti na watu wakaanza kusogea. Waandishi wa habari walikuwa wameshasogea eneo hilo la tukio kwa ajili ya kushuhudia jambo ambalo MWIJAKU alikuwa analitangaza kwamba anawakutanisha kwa mara nyingine tena Harmonize na Kajala kwa ajili ya kusoti matatizo na wanarudi katika mahusiano kama ilivyokuwepo hapo awali.
Niwaambie tu ndugu zangu, alipangalo Mungu binadamu hawezi tengua. Alipangalo Mungu binadamu hawezi pangua. Team Peramio Sound wako hapa, wanahakikisha wanafunga sound, unaenda shule. Wewe kama ni team Konde Gang, basi haraka saa 7 kamili huo umeshafika hapa. 7 kamili team Konde Gang mwe mmeshafika hapa. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, leo ni siku adhimu kwa Konde Boy pamoja na Kajala. Welcome back. Welcome back. Welcome back. Welcome back. Hala.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo wakati wa uandalizi wa tukio hilo, na mambo yalizidi kuwa moto kadri ya muda unavyozidi kwenda, ni kwamba tukashuhudia watu wakaanza kusogea, lakini at the end of the day ni kwamba akatokea JUMA LOKOLE akiwa amesimama juu ya gari na kaptula yake na bango ambalo limeandika kwamba Kajala hataki shobo. Umeona bwana, JUMA LOKOLE alitokea eneo hilo la tukio baada ya watu kuanza kusogea, ni kwamba JUMA LOKOLE akaonekana akiwa amebeba bango limeandikwa kwamba Kajala kasema hataki shobo. Umeona bwana, kwa hiyo Juma bwana ndo alitokea na hilo bango, kitu ambacho watu wengi sana walibaki mdomo wazi. Maana anakwambia kwamba Juma alivyotokea pale akaanza kusema kwamba alivyotokea pale Leaders Club wakati MWIJAKU anaendelea kufanya shughuli hizo ambazo alikuwa anazifanya, moja kwa moja JUMA LOKOLE bwana akaanza kuzungumza hivyo kwamba hataki shobo, kwamba Kajala amemtuma aseme hataki shobo.
Katukanwa, kasemwa vibaya. Kwa hiyo iwe marufuku, kasema hataki msamaha wa mtu yoyote.
Yeah, so hivyo ndivyo JUMA LOKOLE alivyotokea bwana, ametokea na hilo bango kisha akawa anazungumza hayo ambayo alikuwa anayasema kwamba Kajala amesema kwamba hataki msamaha wa mtu yoyote na hataki shobo. Sasa basi ni kama vile alikuwa anavuruga mipango pamoja na harakati ambazo zilikuwa zimeandaliwa pale eneo la tukio na wakina MWIJAKU. Sasa baada ya kufanya hivyo bwana, ni kwamba moja kwa moja mmoja kati ya watu ambao walikuwa wameshirikiana na MWIJAKU kuandaa hilo tukio ambaye ni Stan Bakora alikasirishwa sana na.
Na kitendo ambacho Juma Lokole alichokuwa anakifanya, kwa sababu Juma akasogea mpaka kwenye yale mabango akaanza kuyavuruga. Kwa kifupi ni kwamba Juma Lokole alienda kwenye bango lile ambalo kubwa lililokuwa limechorwa picha ya Kajala na Harmonize, akaenda pale kwenda kuvuruga. Umeona bwana, Juma alikuwa anataka picha ya Kajala itolewe pale. Kwa hiyo ni kwamba Stan Bakora alivyoona hivyo, kiukweli alikasirika, na hapo ndipo wakaanza kushikana mashati kutokana na hicho kitu ambacho Juma Lokole alikuwa amekifanya. Sakata hilo, mbilinge mbilinge hizo za kutaka kutoa na kuvunja picha zile ambazo zilikuwa zimebandikwa pale za Kajala, akasema kwamba Kajala amesema hataki na hizo picha zake mzitoe. Kwa hiyo pale bwana ikawa ni mshike mshike, mixer kuvurugana, walipigana mno kati ya Juma Lokole na Stan Bakora, kitu ambacho hatuwezi tukakuonyesha hapa YouTube walivyokuwa wanapigana kwa sababu ya mambo ya kiutaalamu. Wanasema kwamba violence hazitakiwi kuonyeshwa katika platform hii ya YouTube, lakini hizi zote zipo huko Instagram, watu wote watakuwa wameshaziona, lakini tulikuwa tunataka tulizungumzie hili swala kiundani zaidi. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Juma Lokole bwana, kwa kifupi ni kwamba ameenda kufanya fujo katika tukio hilo la Kajala, tukio ambalo alikuwa ameliandaa MWIJAKU, ambapo mwenyewe alikuwa anataka kuwakutanisha Harmonize na Kajala.
Mimi ni mjumbe. Mimi ni mjumbe.
Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba baada ya haya yote kutokea bwana, comments zimekuwa ni nyingi katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano kuna jambo ambalo tumeliona kwamba MWIJAKU yeye alikuwa anacheka muda wote.
Waandishi wa habari.
Yeah, so MWIJAKU alikuwa anacheka kuhusiana na kitu ambacho Juma ameenda kukifanya, kisha akasema kwamba bwana, alafu kuna habari huku mtandaoni zimesambaa kwamba hapa Leaders Club ni kwamba MWIJAKU aliwakutanisha mashabiki wa Harmonize kwa lengo la kumwomba Kajala msamaha, lakini baada ya kufanya hivyo Juma Lokole ameleta varangati kwa kuweka ujumbe wa Kajala kwa kutetea ujumbe wa Kajala ambao mwenyewe anadai kwamba unasema hataki shobo na wala hataki msamaha wa mtu yoyote. Sasa hapa bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo tukio ambalo limetokea mtandaoni leo. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema bwana, nyie jamani, mmejifanikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura. Huyo ameuliza hivyo. Kwa mtu asema bwana, huyu mzee naye ameenda kwenye huu ujinga kama huu. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hivi vitu ambavyo vinaendelea naona kama vile vilipangwa, hii ni kiki, lakini sisi tumepata burudani fresh. Kwa msema kwamba Juma kumbe ana nguvu kiasi hicho, alitaka kuwapasua hawa vijana. Kwa msema kwamba bwana, hawa wameshiba sasa, wameamua wafanye fujo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, Watanzania ndo wanapenda vitu kama hivi, ujinga ujinga tu. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, Juma Lokole jamani, muacheni msije mkamuumiza, mimi sijapenda mlivyoanza kumburuza. Kwa sababu bwana, kiukweli msije mkamuumiza huyo kijana Juma Lokole, muacheni afanye mambo yake. Kwa sababu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni mazonge walai. Kwa mtu ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba kitu ambacho MWIJAKU alichokuwa ameamua kukifanya pale Leaders ni kwamba alikuwa kweli ana lengo la kuwakutanisha kweli pale Harmonize na Kajala wangekutana, au MWIJAKU aliamua tu kufanya hivi kwa ajili ya kuchangamsha tu mitandao, na hii issue ya Juma Lokole kutokea pale walipanga kwa ajili ya kiki? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.